Lengo ni nini? Lengo la mashindano haya au la bonanza hili ni la kutuweka waamuzi pamoja. Mara nyingi tumekuwa tukikutana pamoja kwenye mitihani ya waamuzi kwa maana ya Cooper Test. Sasa tukasema pamoja na kwamba tuko kwenye Cooper Test, hatuna muda wa kukaa kubadilishana mawazo. Tuangalie namna nyingine ambazo sasa tukakutana tukabadilishana mawazo na tukafurahi. Maana kwenye Cooper Test kuna wengine tu anakuja labda amefeli, anakuwa hana furaha au amefaulu lakini hana hela ya kula. Lakini tunapokuja kama hivi tayari tuna ile package kwamba sisi tunaenda kuenjoy, kurefresh akili kwa sababu ligi zimesimama. Kwa hiyo tunapotoka hapa tayari tunakuwa ni waamuzi wapya, tumeshabadilishana mawazo, tumeshajadiliana, tumefurahi. Tukienda kuresume kwenye ligi sasa tunaanza upya. Kama kuna watu walikuwa na bifu zao, kwa bifu zao zimeishia kwenye mpira, kama ambavyo mpira watu wanasema, FIFA wanasema football unite the world. Kwa hiyo sisi tunataka tu unite the referees. Kwa hiyo tuko pamoja na marefari wenzetu, tunashirikiana, tunacheza, tunafurahi. Kama ambavyo unaona hapo kuna mechi inaendelea baina ya Arusha na Ilala. Kwao ni waamuzi kutoka Arusha na waamuzi kutoka Dar es Salaam Ilala wanacheza. Sasa hapo kama kuna mwamuzi alikuwa na bifu na mwenzake, tayari ataonyesha ule fair play. Kauli mbiu yetu ya Tanzania kwenye chama cha mpira wa miguu Tanzania anasema play fair be positive. Kwa hiyo be positive na play fair ndio tunaipatia hapa.
Na vigezo gani hapo sasa vinatumika kuchagua timu zinazoshiriki hasa waamuzi, kwa sababu kuna wengine labda ni mamluki?
Okay, tunashukuru. Hilo limekuwa tumelipa kipaumbele sana. Tunasema mashindano ni ya waamuzi na waamuzi tupo katika maadili ya hali ya juu sana. Kwa hiyo wewe ukituletea mtu ambaye sio mwamuzi tunakuchukulia hatua, ikiwezekana tunakufukuza. Lakini pia waamuzi wanaocheza wote hawa ni waamuzi ambao wako kwenye orodha ya waamuzi walioko TFF na Frat Taifa. Kwa hiyo ni waamuzi ambao wanajulikana, ni waliofanya mitihani wakafaulu kutoka mikoani. Na tunatumia chama cha waamuzi mikoa husika kutuletea majina ya waamuzi wao ili waweze kushiriki bonanza hili. Na huwa tuna usaili tunafanya kabla ya mashindano kuanza.
Uamuzi ni taaluma.
Naam.
Je, unadhani labda natumia vigezo vya elimu?
Tunachotamani kwa waamuzi kwa sasa hivi ndo tunaenda kubadilika, maana sasa hivi tunasema modern football. Modern football lazima kidogo uendane na world inavyotaka. So kama mwamuzi hujakuwa na elimu ya kutosha kuweza kusoma, tunahitaji waamuzi waende kimataifa. Hawezi kusoma Kiingereza, hawezi kuongea Kiingereza, hawezi kuongea Kifaransa au hata ni Kiswahili lakini kinamchenga, huyo hatuwezi kuwa naye. Lakini kama ni mwamuzi ambaye unahitaji kujiendeleza, lazima uingie kwenye uamuzi ukiwa na taaluma yoyote ile ya elimu. Hata kama umemaliza form 4 inaweza ikakusaidia kukuboost kupata ile, maana lugha tunazozitumia mara nyingi ni Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo lazima taaluma tunaipa kipaumbele.
Na mashindano haya sasa, labda unaweza ukanipa taarifa kuhusu ratiba ikoje? Labda mfumo mnaotumia ni wa mtoano au ni wa ligi?
Nashukuru. Okay, nashukuru. Hapa tunaweka mfumo wa makundi na kama nilivyosema tuna timu 10. Kwa hiyo timu 10 tunaweka katika makundi matatu, ambapo kwenye kundi A kutakuwa kuna timu 4, kundi B timu 3 na kundi C timu 3. Kila kundi litatoa timu mbili mbili na timu mbili zitapita kama best loser kwenda kucheza quarter final, then semi final, then final.
Na nini sasa zawadi ambayo kwa bingwa wa mashindano haya?
Okay, zawadi, kuna zawadi maalum kwa maana ya zawadi ya kikombe ambacho tunacho, kuna zawadi ya mchezaji bora, tuna zawadi ya mfungaji bora, tuna zawadi ya golikipa bora, tuna zawadi za waamuzi. Lakini sambamba na hilo wale mabingwa watakaopatikana pamoja na
Maridadi kabisa.
kupata kikombe watakuwa na medali.
Wanataka kuniacha kwa unyonge hapa wanangu wa Bwalo, bila
Naam.
Na licha ya zawadi hizo sasa, kuna mabadiliko yoyote katika kanuni za mashindano haya?
shaka wanakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo. Best of luck chama langu.
Kanuni zipo ambapo tunashukuru Mungu kila baada ya mashindano watu tunakaa kikao na wale viongozi wote ambao wanaandaa mashindano, tunajadiliana na vilabu, tunajadiliana kwa maana ya kuboresha, maana kila siku lazima tuwe tunaboresha. Sasa hivi kanuni ambazo zilizopo ni kwamba mchezaji wa mkoa ambaye unashiriki mashindano haruhusiwi kwenda kuchezea mkoa mwingine, lazima achezee mkoa wake. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo ili kuleta umoja baina ya waamuzi kutoka mikoa husika. Haiwezekani mimi mwamuzi wa Arusha nikachezee Kilimanjaro. Watifu nikifunga goli kwenye timu ya Arusha, nikirudi Arusha watanichukuliaje mimi? Kwa hiyo tunasema mwamuzi wa Arusha abaki Arusha, mwamuzi wa Kilimanjaro abaki Kilimanjaro. La, kama timu yake haishiriki, kwa mfano sisi Arusha, Tuna waamuzi watatu, wawili kutoka Mwanza. Mwanza washiriki wamekuja kuungana na sisi, tumewaruhusu wacheze. Ila Mwanza ingekuwa inashiriki tusingewaruhusu kucheza.
Tunaona kuna baadhi ya waamuzi ni wadogo sana. Hawa wanajifunza nini kwenye hili?
Ndio. Asante sana. Mashindano haya tumesema yawe ya kuibua vipaji vya wenzetu wadogo ambao wanachipukia, kwa sababu ukiangalia wanaocheza wote ni masinia, ni kidogo umri ndio unaelekea. Sasa wao wengine tunawapataje? Sasa sisi kama waamuzi wakongwe ndio tuwasaidie sasa kuwaibua wanapochezesha, akikosea tuko lazi kuwasaidia ili kusudi anajifunza. Lakini pia yeye mwenyewe anapokuwa anachezesha, mfano anachezesha Abdulaziz, amchezeshe Mabena au Hansi Mabena au ARAJIGA, yeye mwenyewe ana feel proud kwamba da, kumbe na mimi naweza. Kwa hiyo nia na madhumuni pia ni kuwaibua hao chipukizi ili waweze kuwa wazuri kwa baadaye.
Na ni waamuzi gani ambao labda wa ligi kuu wanaoshiriki mashindano haya?
Actually ni waamuzi wote ambao naweza nikuwa mention kwa kidogo. Nimesema mwanzo tuna Hansi Mabena, tuna Ahmed ARAJIGA, tuna Rashid Zongo, tuna Abdalla Mwinyi Mkuu, tuna Hamisi anaitwa Jackson Paranjo na wengine na wengine na wengine, wako wengi. Charles Simon tunaye hapa, Mohamed Mkono tunaye hapa. Kwa hiyo nikaribia waamuzi wote wa ligi kuu wako hapa.
Na kwa upande wa wanawake sasa mnawapa nafasi gani? Maana hatuoni jinsia japokuwa kuna soka ya wanawake.
Ni kweli. Ni kweli kabisa soka la wanawake lipo, na hiyo ndio tukasema huwa kila baada ya mashindano tunakaa kuplan nini kifanyike. Kwa hiyo tuna plani ambayo tayari tushaweka katika kanuni kwamba tutakapokaa kikao cha viongozi wa mashindano mwakani tuweze kuwapa nafasi na wao waunde timu za mpira wa miguu waje kucheza, kwa sababu wanachezesha mpira wa miguu, kwa hiyo tucheze mpira wa miguu. Lakini pia tutaplani kufanya zoezi la utimamu wa mwili kwa waamuzi walau, kwa maana waga tunafanya zoezi kikamilifu kwa 100% test. Sasa kwa sababu tutakuja kwa ajili ya kuenjoy, walau tutafanya nusu ya kile tunachokifanya kama test.
Nini hasa mnachokikemea kwenye swala hili la waamuzi wanapokuwa kazini?
Sisi tunachokikemea kikubwa kuliko yote ni utovu wa nidhamu. Hicho ndio ambacho tunakikemea, na jana sisi hatujalala, tumefanya kikao mpaka saa 7 usiku. Nia na mazumuni ni kuweka hili jambo letu liwe la nidhamu ya hali ya juu. Isitokee mwenzetu mmoja wetu akafanya kitendo ambacho si cha kinidhamu, kwa maana akifanya atakuwa ameharibu icon ya mashindano hayo.
Hatuoni wadhamini, mnajiendeshaje hapa?
Aha, tunashukuru. Unajua sisi ni waamuzi. Unaweza kwenda kumwomba tukitu akajua unataka kwa sababu ya. Kwa hiyo sisi tunachanga wenyewe kama mikoa, tunachanga pesa mikoa na wadau wetu hao ambao ni waamuzi wenyewe ndio anafanya tuendeshe haya mashindano.
TFF, shirikisho la soka, limekuwa na kituo cha kukuza vipaji.
Naam.
Mnadhani kwa upande wa waamuzi kuna haja ya kuwepo kwa kituo cha kitakacho
Kuna haja ya kuwepo kwa sababu pia ni mwendelezo. Pia tunasema unapomwandaa mwamuzi akiwa bado mdogo, kadri anavyokuwa tayari itamjengea kwamba mimi nimekuwa kwenye upande wa uamuzi toka nikiwa mdogo, kwa hata akiwa mkubwa atakuwa na uzoefu wa hali ya juu. Kwa ni jambo zuri, na ndio maana unaona wanaochezesha hawa ni watoto. Hawa sio kwamba wameibuka tu, tunawafundisha kule mikoani, tunakuwa nao kwao, tunaendelea kuwafanyia kuwafundisha, na ndio maana inapotokea ligi za vijana under 13, under 15, under 17, wanaochezesha mara nyingi ni hawa vijana ambao wanachipukia.
tuandae nini sasa, tutarajie nini sasa kwa msimu ujao, kwa maana ya mwaka ujao, juu ya upande wa jinsia ya wanawake?
Mimi nachoahidi kama mwanzilishi wa shindano hili, tutarajie kuona vitu vikubwa mbeleni, ikiwemo ligi ya mabinti na wenyewe wataweza kusakata kabumbu, lakini tutaangalia namna gani tunaweza tukaboresha ili kusudi tu liweze kuendelea kufanyaje kupendeza.
Lengo kuu la kufika mahali hapa ni kwa ajili ya kujumuika na waamuzi wenzetu katika michezo hii ili kuendeleza umoja wetu sisi kama waamuzi.
Mwanza hawakushiriki katika mikoa 10 inayoshiriki hapa.
Mwanza hatukushiriki kwa sababu tofauti tofauti ambazo mimi binafsi siwezi nikazijibu. Mpango wa kushiriki tulikuwa nao, tumejifunza mara tatu mfululizo, naamini mashindano yanayofuata na sisi tutakuja kushiriki kama mkoa wa Mwanza.
Yanaleta tija gani kwenu kwa waamuzi?
Sisi kama waamuzi yanatujenga, yanatupa umoja na ushirikiano kwa namna tofauti tofauti na kuendeleza tasnia yetu kama waamuzi.
Unadhani nini hasa kinachotakiwa kufanyiwa marekebisho?
Cha kufanyiwa marekebisho sana, tulikuwa tunahitaji tupate wadhamini wengi kwa ajili ya ufadhili wa michezo hii. Michezo hii ni mizuri, inajenga, ina umoja. Huu mkoa wa waamuzi kuna baadhi walikuwa wachezaji wakamia kwenye uamuzi. Tutakaopata wadhamini wengi, tunaamini mashindano tutayaboresha zaidi hata.
Taifa litarajie nini kutoka kwako katika kuamua?
Taifa litarajie nini kutoka kwetu? Liamini kwamba waamuzi kuna vipaji tofauti na uamuzi wenyewe, vipo vya mpira wa miguu, viendeleze kuwekeza katika tasnia hii ya uamuzi kwa namna tofauti tofauti.
Kuna umuhimu wa kuwepo kwa kituo maalum cha kukuza vipaji?
Umuhimu upo, lakini vipaji sio kwa lengo la mpira wa miguu kwa ajili ya waamuzi, liwepo kwa ajili ya kukuza vipaji vya waamuzi.
Italeta tija?
Ndiyo, italeta tija.
Miongoni mwa tija hizo ni zipi?
Itakapoanzisha vituo vya kulea waamuzi, tutazaa waamuzi wengi. Wakina ARAJIGA, wakina Mdani, tutapata wengi tofauti tofauti, kwa sababu waliopo mikoani kuna wengine wanakosa zile exposure za kucheza michezo mingi kwa sababu ya uhaba wa timu zilizopo mikoani kwao, kuonekana kwao kunakuwa kudogo. Kwa hiyo inapoanzishwa kituo kimoja ambacho kitazalisha waamuzi wengi, watajitokeza na kwenda kufanya vizuri zaidi.
Mnajifunza nini hasa katika kipindi hiki cha mwezi mmoja sasa ambapo tunaona waamuzi wenzenu wanashiriki kuamua mashindano ya AFCON?
Kubwa zaidi kupitia yale mashindano tunajifunza vitu vingi sisi kama waamuzi, namna ipi tunatakiwa kuchezesha, nini ambacho mimi sina fulani anacho nikifanye, na vitu vingi zaidi.